Mrakibu wa Polisi Asia Matauka, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Tukiwa kwenye muendelezo wa utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inayojulikana kama Mama Samia Legal Aid Campaign, leo tuko katika kata ya Kiboriloni na tumefanikiwa kufika katika shule ya sekondari Kiboriloni ambapo tumeweza kuzungumza na wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, lakini pia na walimu. Kama ambavyo kampeni inavyojieleza, ni kampeni ya msaada wa kisheria kwa wananchi. Msaada wa kisheria unatolewa ni bure. Kwa hiyo tumefika, tumeweza kuzungumza na wanafunzi, tumeweza kuwaelezea maana ya ukatili, aina za ukatili, lakini pia wao kama wanafunzi wameelezwa kujitambua, kujithamini, kutokubali kushawishika kwa namna yoyote ile ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini pia tumewasisitiza wanafunzi kuzingatia nidhamu, kwani nidhamu ndiyo msingi wa mafanikio, na tumewaasa wasijihusishe na vitendo vya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia mahusiano ya kimapenzi, iwe ndani ya shule au nje ya shule, hairuhusiwi kwa sababu yeye ni mwanafunzi na anahitaji kutimiza ndoto zake. Lakini pia tumemsisitiza mwanafunzi kufanya majukumu yake kwa mujibu wa sheria na taratibu. Ameelezwa pia haki za mtoto na wajibu wa mtoto kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Lakini pia tumewaeleza walimu kwamba wao ni walezi hapa shuleni. Kwa hiyo wanalo jukumu na nafasi kubwa ya kuwa na upendo kwa watoto wao, lakini pia kuwa na nafasi ya kuwasikiliza. Kuna watoto wanapata changamoto kule nyumbani, wazazi wamekuwa bize hivyo hawawasikilizi. Kwa hiyo tumewasisitiza walimu kuwa karibu na wanafunzi wao, kuwa na upendo, ili mtoto kama amepata changamoto yoyote yenye muonekano wa kijinai, ameshindwa kuzungumza na mzazi nyumbani, basi aweze kumueleza mwalimu, naye mwalimu aweze kuchukua hatua za haraka ili aweze kupata msaada. Pia tumewaeleza watoto wanapofanyiwa vitendo vya ukatili ni sehemu zipi wanatakiwa kufika ili kutoa taarifa na waweze kupata msaada kwa haraka, ikiwemo msaada wa matibabu lakini pia wa kisheria. Nipende kutoa rai kwa jamii. Huduma hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inatolewa bure, haina gharama yoyote. Kwa hiyo niwaombe wananchi kufika katika maeneo yale ambayo viongozi wao watakuwa wamewatangazia ili tuweze kupokea kero, changamoto wanazokutana nazo, nasi tunazifanyia kazi. Ile ambayo tunaweza kuitatua hapo tutatatua, lakini ile ambayo tunaweza kutoa rufaa tunaitolea rufaa, inaenda mbele katika ofisi husika. Kwa hiyo tunazungumzia masuala ya mirathi, wosia, migogoro ya ardhi, masuala ya ukatili, yote hayo tunashughulika nayo. Kwa hiyo jamii iweze kufika ili waweze kupata msaada, kwani huduma hii tunaitoa bure na tunaitoa kwa muda wa siku 9 ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Asante.
Mimi naitwa Mwalimu Selemani Saidi Mdee, mkuu wa shule Kiboriloni Sekondari. Leo tarehe 1 mwezi wa pili 2025 tumepata wageni ambao wageni hawa ni kufuatia uzinduzi wa siku ya msaada wa sheria tuliyezindua Kilimanjaro siku ya Jumatatu, na katika uzinduzi huu lengo lilikuwa ni kuwafikia wananchi na taasisi. Sasa sisi kama Kiboriloni, taasisi hii leo tumekusanyika na wanafunzi wetu ambao ni zaidi ya 900 na walimu zaidi ya 38 ili kuungana na wageni waliotufikia kwa ajili ya kufahamu yale ambayo wametuletea kuhusu sheria. Tumeshafanya mkutano, wawasilishaji wamewasilisha. Tumeona ni mambo mema sana ambayo kwa kweli yatawasaidia sana wanafunzi wetu. Mradi huu au tukio hili tumefahamishwa kwamba ni kwa msaada wa Mama Samia ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameona lifanyike nchi nzima ili kuwafanya watu wakumbuke mambo ya kisheria na waweze kupata njia ya kutoka pale wanapo matatizo. Nina kila sababu ya kumshukuru yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake hizi, lakini na viongozi wengine wote waandamizi wa taifa, wa mkoa, wa wilaya na kwenye kata. Kwa kweli ni jambo jema sana.
Majina naitwa Musa Haruna Mbogo. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha nne kutoka shule ya sekondari Kiboriloni. Leo tumepokea ugeni mkubwa kutoka kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan chini ya shirika lake la Mama Samia Legal Aid Campaign. Leo tumefundishwa mambo mengi, pia tumefundishwa pia kuhusu nidhamu, kwamba nidhamu ni siri ya mafanikio. Nidhamu ndio inatupeleka sehemu yoyote, pia hata waliofanikiwa nidhamu yao imewapeleka walipofika. Na pia tumefundishwa pia kuhusu mambo ya ukatili wa kijinsia kwa watoto.
Kwa majina yangu naitwa Brenda Samuel Kawishe kutoka shule hii ya Kiboriloni Secondary School, ambapo leo hii tumepokea ugeni mkubwa kutoka kwa Mama Samia Legal Campaign, ambayo wamekuja katika shule yetu kwa lengo la kueleza mambo mbalimbali kuhusu sheria na pia wametujulisha kuhusu haki zetu. Sisi kama watoto tumetambua kuwa tuna haki gani na wajibu wetu ni upi katika nchi hii. Kwanza, mimi kama mtoto nina haki ya kupendwa, kulindwa, kuthaminiwa.